Eyo ni askofu iyuwenewene. Amen.
Amene.
Amen.
Amen.
Askofu yeye peke yake ndiye anayekupatia ile dispense ile ya kusoma uchumba miezi 3 au 4 au 5 bila curé. Hapana. Amen. Amen.
Amen.
Miezi 6 ya mafundisho na inapaswa itwa kanisani siku mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara 3 inapaswa ita kanisani. Jua nini inaitwa kanisani? Jua nini? Ili kila mtu ajue ya kwamba depuis leo Kabuo na Kasereka watalunga. Na kama kuna kizuio fulani akuje kwa wakuu wa kanisa na aseme kama hawawezi lunga juu ya nini. Na sisi kama Wakristo tunaomba sana kuwa na waombea wale wafunga ndoa, kwani Wakristo wapendwa, maisha ya ndoa sio maisha mepesi. Amaisha wendo akalire sema lomo. Na ndio maana tutasema tena asante kwa wale wote wazazi wetu ambao wamekuwa kule, ambao wamefunga ndoa. Wengine wamefanya 50 ans de mariage, 40 ans, 30 ans, 20 ans de mariage. Ijo magumu mbalimbali, lakini machinanyirana, machinavumiliana, amagumu ine ine, lakini bane mwirate, bane mwishi hauma. Abako mtu ati masabirabo na gavile saba Nyamuhanga tuti aende lete bahira mahangu akagala akeri supporter aundi. Amen.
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 Na ndio maana baba askofu akiwa na ile uwezo ya kupata dispense, anaweza pata dispense. Kwa nini? Kwa hii ambashama ya kwanza, kwa hii kizu ya kwanza ambayo tunaita nini? Umri, bila chini ya umri wa miaka 18. Lakini baba askofu anaweza kuwapatia dispense akishaona hiki na hiki. Sasa kama wewe hata unakuwa na miaka 16 au 17 unaweza kufunga ndoa. Ni baba askofu yeye mwenyewe, yeye peke tu ambaye anafanya nini? Anayezipana ile dispense. Amen. Kizu ya kwanza ni ile âge, c'est-à-dire umri. Ya pili ni nini? Ya pili ni ndoa. Mtu anapenda lien antérieur. Kama unataka fanya ndoa takatifu katika kanisa, hawezi fanya tena ndoa. Ili tumejua tunataka komanderi mingi pale. Il est vrai, hii ndoa inaweza kuwa na iko kwa ndoa na iko théâtre, na haiko wewe tu utasema ndoa yako ilikuwa théâtre. Hapana. Ni kanisa ndio itasema ndoa yako ilikuwa théâtre. Ukiona ya kwamba unakuwa na mashiko kuvalidité ya mariage yako. Amen.
Amen.
Mukatolika na si Mkatolika hawezi funga ndoa takatifu katika Eklezia Katolika. Juu ya nini? Juu ndoa ikiwa muungano ya watu wawili, muungano ni wanaitaka communion pleine totale, inaomba na ile muungano iwe pia muungano wa nini? Wa dini, les convictions religieuses, dini zao. Lakini sasa katika jimbo letu la Butembo Beni, tukiwa na kina baba askofu ambaye anatupatia ile dispense, mtu Mkatolika anaenzi lunga na asiye Mkatolika kwa condition gani? Na kuko jambo moja hivi ambalo Wakristo wengi wametenda katika maisha yao ya Ukristo. Na mimi nawauliza, si wazazi wa mama wama bebo mwana wao enga musekani uli Mkatoliki, uli Mkarismatiki, uli Mlegionnaire, uli Muimbaji, uli ama vyote vitisomo ukayiwa wote, ukayiwa wote, ukayiwa wote, ukayiwa wote sule wandeke naturellement amatsanja ubuchira buku obuwabiremu iwenga mama ero amabitahiwe omuti kisomo abanene bakaira bati bakiwe bati kumene shombere eshapokerera wahawewe Engai. Abana bati ye antuka njiyi. Akija kutetera no luchimba olo mwali wenda muolera busana ati bo ngwana tukashombe no chibolo ati yisi na shana no luchimba lukuwa wolo nero busana wale mochi ni chisomo inje ukaira ndeke ukakola nabe. Ukakola ndeke ukakola nabe. Eh? Eripokele shombene sha mwali wao apre mochi ni chisomo ni zambi haiko zambi. Ni zambi haiko zambi. Ni zambi haiko zambi.
B.
Haiko zambi. Amen. Haiko. Abantu bakaiteba. Uliwe baraka kwa mtoto wako unakuwa laana kwa mtoto wako. Iwa nesombe nesiwe na uwa mutachira uti swali shaka nayo kahabuko kusana ama emoji ni chisomo. Esi ni chisomo olubula ni bakatoliki basakwe. Eh? Olubula ni bakatoliki basa. Amen. Papa Leo, Papa wa leo alisema nini? Alisema, sijui kama anasema msemo wa Kifaransa, avant d'être. Amen.
Amen.
Ima bana barona ima ndabitiwe. Anasema tu watu. Abana bana basambale kusenjele Mkatoliki sha mwana ubolo. Iswa yiteba utia yihi. Kama tuko Mkatoliki uko naenda mbalimbali ya kanuni na mafundisho ya kanisa, yeye tuswa na mwana ubolo yehe. Omufendeshi omusilamu angana kutanjira no mwana ubolo au kana msiwa biwe biwe sana haongoke moyoni. Amen. Na usiwaze kama erimu njele Mkatoliki. No, no, eske uko unashika ile mambo ya Katoliki ambayo wanakuambia ndio maana uta. Basi ni watu wote wale msomo, yes, sio bwechwe. Ah, hapana. Hapana. Papa wa Roma asemaka nini? Aseme avant d'être chrétien, il faut être croyant. Mbele ukuwe Mkristu, ukuwe nani? Ukuwe uamini kwanza Mungu. Na mbele muamini Mungu, uwe mtu, uwe na umutu. Il faut être d'abord humain, l'humanité. Tunakuwa msaya, tunakuna kule na kule, tunafanya kazi mbalimbali za kanisa. Kama umutu haiko ndani yako, hizo waza tuna lubra na one kolo. Yeye ukaiteba. Umufende sio unapata ulubatizo no musilamu angana kutanjira no molobula iwe shia naho. Amen. Na ndio maana kanisa haiwezi tunakuwa na magombano na wengine ambao haiko katika Eklesia Takatifu Katoliki. Hapana. Au contraire, kanisa inaturuhusu tuwe na umoja na watu wote, kwani sisi wote tuko wana wa baba mmoja tu aliye mbinguni. Ukwe Muislamu, ukwe Mfendeshi, ukwe Mkatakuru, ukwe mtu gani, ukwe Mkatoliki, sisi wote ni wana wa baba mmoja. Amen. Amen.
Amene.
Na kama uko kule unagombana wengine katika jamaa yako juu haliko wa Katolika, ukaiteba. Wewe sasa ufanye nini? Uwafundishe na uonyeshe njia bila kwa maneno tu, lakini kwa matendo yako. Na kama uko unatenda yaliyo sawa, bakanisha kukwama. Amna tukai ya msaya ayuka duka ile mfano la mfano ya mabelio betu. Par ton témoignage. Amen.
Amene.
Tukasoma, itwasoma, itwasoma ebyosi ibya zero. Neriko tukwalisha kwa nabandi boto iba Katoliki ngatwe. Papa Francisco alisemaga nini? L'église ne grandit pas par prosélytisme, lakini kanisa inakuwa kwa nini? Par attraction. Kwa kuvuta wengine kupitia témoignage na maisha yetu ya kila siku. Prosélytisme katika kanisa ndio tunafaa publicité voilà. Hey, nyie mko katika kanisa Katolika, mkuye, mkuye. Hey, hapana, kanisa Katolika haiko vile. L'église catholique ne grandit pas par prosélytisme, pas par publicité, lakini c'est par attraction, par témoignage. Gisi unaishi, Sijui unajikombotea kule mkartier, museve, kule kuchama, sijui wapi, basema netuya eyu mamoyu akabya kayatololeyo. Babu wakaisi natulole eyo akaya. Lakini wono hanu una sahanu unatendo kwa mundu ukadihikeka même chose. Donge buhira haikutransforme haikukeuzi. Namna gani utaongoza wengine waje buhira? Amen.
Amene.
Lakini wabilwa hanu ule mwenye usalimiake mkartie unamsalimia. Nasema tu huyu alilamukia amepata nini kwe na mie niende kwenye anatoka. Voilà. Kwa tumefikia. Omukatoliki wate mndi mukatoliki anganarunga omwilabira chi omwilabira ebaruha ya akina baba askofu ibasi wa askofu ibasharunga ali umo diosesi yetu yebutembo ne Beni eno ambo kumbi abandu abo ibabya esi bangashabuta. Amene. Abana babirekula puisque problème ikabya hoko bana kuwajibisha watoto katika imani Katolika. Au ndio bata inje bana kwa usomo chana bana kumulona mwe nikere hauma baba na mama nikere hauma obule mundu anomo kisomo chikuwiwe nobule mundu abirianire mu kisomo chikuwiwe mwabiri bwere buti bana babirekula babiri plus de 20 ans mwanganasa imwase baba askofu inabahe barua obule mundu inarunga enyo diocese imwarunga ali obule mundu inasiala omu kisomo chikuwiwe. Tunama kwa maana mama kama uko Mkatoliki tu unaendelea na maisha kwa Mkatoliki, unakomunika masakramenta zote, na baba kama ni mtémoin de Jehova, kama hata ni sijui mtu gani anakufuatanisha, lakini ile ndoa mtaifungia wapi? Katika kanisa Katoliki au machisomo cha Katoliki. Mama biana twangana barungishia ne wenyu. Sasa buta mtu ndwe mwa moyo machisomo iyihi twangana barungishia no mwenyu omu nyumba yiku wenyu, lakini wakati barungishane ndi yo mu Katoliki omupe kucho mudiakere kuti askofu. Amen. Inanganira endwa yikuwe, inanganira endwa yikuwe. Mwabya muneyo baba no somo chikuwe, mama no somo chikuwe, uli no mkatoliki no nde si mkatoliki. Mwema bari bwere buta mama bikula imwa sasa lubanza emukanisa bate barua baba askofu inaba ruhusu imwafunga endwa takatifu. Amen.
Amene.
Abandi amaroro malenga namungu ho mwana we. Abandi amaroro mene wenda wekenywe. Tulemo watu walenga mbili wewe. Ingine tulemo wika. Yengine empêchement. Kizuio yengine nini ni na balinga chino munesi chwe. L'ordre sacré. Omupe shanga runga yeli tumunasi chwe. Omupe shanga runga. Kucho mudiakoni kuche omwaskofu. Amabelunga iye Papa wa Roma. Hano askofu hapana. Papa wa Roma yeye ndiye atampatia ile dispense. Anamwandikia barua ambayo wanaita rescrit, anamwandikia barua aseme il est vrai upadirisho kama l'ordre iko upadirisho ndiye uaskofu ni wa milele, lakini askofu no Papa wa Roma anasema nini? Ijapo ulishaka kuwa padri na umeacha ile kazi yako ya kipadirisho, hata ile upadirisho haiondoki ndani mwako. Sasa wewe mimi nakuruhusu ufunge ndoa. Ndio mnaweza ona mtu wewe uliweka mpadiri, mbona shaka lunga na mkanisa. C'est-à-dire que Papa wa Roma iko na ile uwezo ya kudispenser ile empêchement pour que hata ule mwenye alikuwa padiri, ule mwenye alikuwa askofu, ule mwenye alikuwa diacre, anafanya nini? Anafunga ndoa takatifu katika eklesia. Haiko baba askofu ndiye anapanaka ile barua, hapana, lakini nani? Ni Papa wa Roma. Mimi najua mnawajua moyo wa moyo katika jamaa, katika nchi, katika diocese, katika huku na kule, aliweka mpadiri lakini ashakafunga ndoa. Ha, ambia kitandu wabere wabere wabere, voilà. Amen. Amen. Na ingine empêchement yenye Papa wa Roma anapatia mtu, anaweza mtu baruha watawa. Omu masœur, kucho mu frère, waberekola ibala munaziri za milele za maisha.
Oyo naye akasaba barua naye anganalunga, lakini amabirunga esyathunga barua ya Papa wa Roma, eyo ni théâtre aho thuli. Niko amabirunga esyathunga barua ya askofu okwilabira emyaka, esyathunga barua ya askofu okwilabira ebindi bino, ebyosi ebyo abamikolaki ethéâtre. Na yengine ambayo inataka batu wafunge ndoa na huwezi funga ndoa, banaitaka nini? Bafransa banaitaka impuissance. Amen. C'est-à-dire hauwezi kufanya kitendo cha ndoa, hauwezi. Uwe mama, uwe baba, hauwezi kufanya kitendo cha ndoa. Ile upende usipopenda, hauwezi funga ndoa. Na hata baba askofu, hata Papa wa Roma hana uwezo wa kupatia ile dispense. Donc iwe ekukasabya wotya mpaka kufa. Wamabirunga une kilema ekyo, siwangabugha uthi eyo wabirikolha ethéâtre, eyo si ndoa takatifu, nesyalengeso sya kanisa kakatwa. Eyo sindibwako binene. Ekindi, ekye sept, ekaholamo rapt, erapt eripura omundu, voilà, eripura omundu. Ngaluka buwo anamyatahera mabomwere kama yo mabono, iwamupura, iwalhwenda iwathibitha nayo, neryo iwalunga nayo endo ukalunga nayo iyere. Eyo ni rapt, eyo siwangalunga endwa eyo yamabirungwa, esindwa eni théâtre. Thune ngomene? Amen.
Amen.
Huit, thukabugha empêchement de crime de conjucide. Conjucide, c'est-à-dire quoi? Abandu banene bani eyo, ane omundu wayi, engayi katika ndoa, asikalunga. Bamesumbuana katika ndoa yabo. Mama na baba bamesumbuana, bamesumbuana, bamesumbuana. Ameenda ku tribunal ile ya nini, ya kiserikali. Juu kiserikali ya ulisema nini? Mariage iko contrat, wakati na wakati mna divorce, mnaacha, lakini bila kanisa. Wamesumbuana, bamefanya divorce, nipatia na ile papier acte de divorce ku état civil, ku tripe, sijui kwa nani kule. Sasa kisha kwenye kanisa, sasa mie nalunga na mtu fulani. Juu mie na huyu habiwezi changane, mie nalunga na mtu fulani. Lakini kanisa nakwambia sema, hapana, weye hauwezi lunga na huyu, kwani uko na ndoa ilishakalungwa mbele, na ile ndoa ilikuwa valide, na ile ndoa iko takatifu. Hauwezi lunga nao. Aseme, sasa mbona huyu anaanza silunge na huyu mtu wangu? Anafanya nini? Banamuua. Banafanya nini? Conjucide, donc banamuua. Abo wawili au ule mmoja sasa, huyu ananiempêcher nisilunge. Juu anasema mariage inakatika tu kwa kifo, yake kufa, nafanya nini? Ndio mnakuwa huru kulunga na huyu. Na tukijua ya kwamba ulishaka ua mtu mwingine, mwene kuempêcher ulunge pale, uko nafanya théâtre. Na kama wafile anajulikana, sema, ule hapana, aliuaka bibi yake, aliuaka bwanake, ili alunge na huyu pale. Ile ndoa yenye utafanya na huyu haiko ndoa takatifu, lakini iko nini? Iko théâtre. Na ile ndiyo tunakataka. Baba askofu anakata ile kupitia office tribunal ecclésiastique. Amen.
Amen.
Ya tisa, banaitaka empêchement de consanguinité. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire omusasi mughuma. Iye baba shangatahya mwali wiwe, iye mama shangabya na mughalha wiwe, iye mwala na voilà. Donc frère et sœur quoi, hein? Donc ndugu na dada hawezi, en tout cas tunajua katika huku kwetu vraiment ile tunaheshimia très bien. Sasa kuko madegrés, il est vrai kuko madegrés, mais naturellement huku kwetu juu tunajua ya kwamba mariage iko na dimension sociale, ile dimension sociale huku kwetu inatusaidiaka pour que dada na kaka ambao wanakuwa na damu moya wasifunge ndoa. Ya 10 ni empêchement d'affinité. Empêchement d'affinité kusema nini? Wamabitahya Kabugo, inga Siwangasyalunga nande na mama wiwe kutse siwikali wiwe asyathahibwa na baba wukuwawu. Hamabibya endwa entre omulhume n'omukali, endwa eyo yamabithuma abandu sibusana asa mundu akalhunga, siwulilhunga noyo musa aliwe abirilhunga nandi nakyi n'ekihanda kyosi. Ebihanda bibiri byabibya kihanda kighuma neryo aho wukanasira ikolha empêchement d'affinité. Thunamakwamana. Simundiwaho ndeke bwa? Simundiwaho ndeke. Nitya. L'affinité, la parenté résultat de l'alliance qui existe entre l'époux et les consanguins de l'épouse et vice versa. Wamabitahibwa omo nyumba engahi? Wamabitahibwa omo nyumba eyo, ababuthi ba mulume wukuwawu n'abaghalha ba mulume wukuwawu, baghalha babo nabali babo, bamabibya babuthi bawu, nambali bamabibya baghalha nabali benyu. Bawe. Indi haho. Na wamabitahira omo nyumba erya, automatiquement, iye mama, kama mama mukwe, mama w'omukali wawe. Amabya mama wawu, baba w'omukali baba wawu, abali babu n'abaghalha babu bamabibya baghalha benyu nabali benyu. Haho. Erilhabira ki? Endwa busana endwa, sibuthi ambu ni omulhume ye musa n'omukali ye musa babiri abo basa, aliwe byamabibya ki? Ebihanda bibiri byosi. Sibya kihanda kighuma. Ekindi, y'endwa empêchement ikaholhamo honnêteté publique. Nibugha ambu ki? Iye baba nga amaghera omumbaraka wukuwiwe. Anasibye ngoko ni mumbaraka wukuwiwe. Neryo omumbaraka oyo anawuthire abana. Nabati mama wakabiri oyo anawuthire abana. Neryo après un temps, mama oyo naenda. Ndio mfano. Anaachana nani? Na ule baba. Neryo baba iko anatembea huku na huku, anaona ule mtoto wa ule bibi yake. Haiko mtoto wake yule mzalaka, lakini ni mtoto wa bibi yake. Sasa baitu le façon nabelekana na mama woyu, kumbe ngataha yuyu. Ahuyehe, ayo so ngawezekana. Donc, honnêteté publique. Abandu bosi banasibye ngoko oyu ni deuxième bureau, troisième, quatrième bureau yolya. Neryo abana biwe abo sibangasyatahibwa nandi na baba oyo. Shalom, eh?
Shalom.
Ekya mwisho ye empêchement de parenté légale. Ekolamo, abafrançais bakolamo adoption. Eriadopta omwana. Omwana wabimuadopta ye mwana woko. Siwamubuthire lakini wawe munabwire abana banene bane, abawithe mapenzi mema, bane eyi, banamubotha abana. Samani bani bakimbizi, babiribulha bazazi, bya banani bayatima, ubye, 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 ubye. Iwati bo, inje omwana ono namwanza, ngamuadopte, abe mwana wayi, ngamuhire omo bana bukuwayi, akanyikolera n'abana bayi abo. Oyo anemo, akalira mabya mwana woko bandi bana abo, na sibangasyatahania entre bo. Ile prese musasi mughuma, aliwe abana bawu, abana benyu, noyo bamabya baghalha na bali. Shalom, eh?
Shalom.
Ebizuyo 12 byebyo ebikathuma omundu inathalunga, hane ebithe byanga bya dispense, n'ebyanga bya dispense, na wamabirunga esibithe bya dispense, aho wukabya wabirikolha ethéâtre, isiwathakolha endwa takatifu. Amen.
Amen.
Neryo sasa, ngahano emuwalunga ewuwithe emyaka 15. Engahi? 15, ali omulhume bukuwenyu, muwene, munasikenie, tout, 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 puisque ce qui est l'essentiel pour le mariage, c'est quoi? Ekyendwa, ekyo omundu ekyo bakaviser olwanzo. Kupendana na kuheshimiana kati ya baba na kati ya mama. Sasa mmeishi katika nyumba yenu, normalement ile mariage iko nini? Iko théâtre, si vile? Lakini mnapendana, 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 mnaona que kusema tena, baina ya kata ile théâtre yenu, hapana. Sasa mnakuja kwa curé, mnasema, "Ah, curé, siye Atwibira hatuyakalunga. Nilidemba nilishaja na date yangu ya kukata de baptême. Tunaona pengine banakoreleka kwa makata kidogo ya baptême huko. Panakuwa na three anatia ingine date. Olie ya 15 basema alizaliwa ku 2006. Ah non, leo amekuwa na 20 ans. Alizaliwa ku 2010, anakuwa anaenda tia nini 2008, bi 2007 donc inatebe yuwe na au miaka yikuwe anamata fungendwa. Na malazima wazazi nao vile vile wanakubaliaka ile hivi njoo mwana wabo yomokose yu ngwe ticha erebeha eretero na wake kati yenu sa padiri anafanya ile maangete prenuptial ababe kalongo myatsi ngubwa mutichi omubiri akalire uli padiri ko makali, padiri ko makali arudi padiri anafanya vile vyote, c'est pour votre bien, ni kuwasaidia nyinyi katika ndoa yenu. Lakini unasema ah yeye alingana yeye fasi fulani yeye wewe wewe unaona abantu bali baumuka. Na ndio maana baba askofu anatuambia kila siku tufanye angalisho mbele kufunga ndoa, tusikimbilie ndoa takatifu. Kama tu ndoa ni yako utalungaka tu. Hata padri anasema mtalunga kisha miaka 2 tu mtalunga kama kweli ile ni ndoa yako. Ile makambo kimbilia ndoa ya kudanganya ya kufanya nini na nini nini, ile imetutesa sana sana tena sana. Wazazi wapendwa, mimi naongelea ile juu depuis niko hapa katika jimbo letu la Butembo Beni, ni probleme za ndoa zinashindia kule kwa tribunal. Ndoa tikiti kila siku probleme ndoa kila siku kila siku probleme ni nini? Probleme ni nini? Ele mabere eriswa eshombanza eseshondwa. Tufanye angalisho na tusaidiane ili tufunge ndoa tukijua nini inapashwa acha ndoa yetu haikuwe ndoa takatifu, na nini tunapaswa fanya nini ili ndoa yetu kweli kuwe ndoa takatifu na tuishi ndoa ya heri. Shalom. Eh?
Shalome.
Sasa kama mmeishi katika ile ndoa ambayo kweli kweli haiko ndoa takatifu, lakini mnapendana, mnakuja kwa curé na curé anawatuma ku tribunal ecclésiastique, banafanya banaitaka convalidation. Tunafanya ile mariage est valide, inakuwa valide. Convalidation. Hata tulisema vile ambavyo vinauzuiaka ndoa takatifu ni vitu mbili. Ndio tulisema ya kwanza kwa maempêchement, na tumezitaja zilikuwa 12. Ya pili anaitaka défaut de consentement. Défaut de consentement. Maagano ambayo unafanya, ambayo ile maneno ambayo unaambia bibi yako au bwana yako mbele ya padri, mbele ya kanisa na mbele ya muungano waamini, iko vicié. C'est-à-dire muko kosa. Huko unasema tu maneno kwa kinywa, lakini kwa roho unasema mie hapana. Hivyo naita défaut de consentement. Ni bwana wale no lubanza haho. Haho sasa wale lubanza haho. Shombanza kama tuloko mukanisa Butembo Beni wetu eno. Shombanza nese yaho. Défaut de consentement. Ya kwanza. Défaut ya kwanza ni nini? Défaut de connaissance. C'est-à-dire wama yomondua siwe shindwa nguniti. Katika maisha yetu tumekamata ndoa kama tu fait social. Na namata runga na nerunge na nerunge na nerunge. Bapige PPP tuyo mosane kumastatini barurusungi epi bihweria ngishishe ndungu nichi. Na unaagana tu katika mema mpaka maisha yangu vitu gani vitu gani vitu gani, lakini sisi mko hobe. Hiyo ni défaut de consentement. Ndio maana tena na hao le hao. Mie nimelunga, mimi nimelunga, mesha pale bo, ingo tuyo mwetu, ingo kola chini, kola chini, hadi yeye mimi tena mabelunga. Sasa ile mie nifanye nini? Nitie voile, panipigie PPP. Na nini tena? Twende musale, tukule, magari cortège, voilà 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 et puis nimelunga. Mama, baba wabari kwa théâtre, siwataunga. Na ibwe ndwe yutu ikanisha batsangia, na ndwe yu sindua ni théâtre na Yesu fakatwa. Shalom. Eh?
Shalome.
Ayi ndio kama mo simulation. C'est-à-dire simulation ina maana nini? Unakuwa msi unavicha kitu moya Parmi vitu ambavyo vinakuwa kama msingi au kama nguzo za ndoa, unavita kitu moja. Utasema juu padri amesema useme, lakini katika roho yako unasema mimi hapana. Kwa mfano, uko natumika kufanya kazi katika ONG fulani, ingawa na kukuwa angaje mwile ONG ili unafanya nini? Unakuwa na bibi, unakuwa na bwana, unafunga ndoa, hawezi angaje ba célibataire. Donc kuweye ndoa haina maana, me unalunga juu ya nini? Juu ya kazi, juu upate kale ka papier acte de mariage, na kisha pale bon ukuwe engagé na waje mpokea salaire yako ipi voilà voilà voilà, na unawaza umelunga, hauyaka lunga. Amen. Hauyaka lunga, ushakafanya nini? Ushakafanya théâtre. Na ile théâtre ndio baba askofu anafanya nini? Anakata, anawacha huru ili kila mtu aende sasa funga ndoa ya kukamilika kule ndipo atakapoenda. Amen.
Amen.
Simulation. Au unasema tuko mimi nalunga lakini hatutazala, sipendi watoto. Hatutazalaka watoto. Una exclure watoto, procréation. Unasema tu bon voilà, ndio napatia baraka, mzee watoto wengi, muone watu watoto wenu vitu gani vitu gani, lakini unasema tu mroho yako unasema mie hapana. Ile hauyaka lunga, umefanya théâtre. Na nyingine ambayo watu wengi wameingia katika nchi tu kwetu Butembo Beni, wazazi wamewashurutisha watoto wao kufunga ndoa, wamewakaza kufunga ndoa. Ndoa iko sakramenta, esakramenta sere kasira wako mundu. Amene. Esakramenta sere kasira wako mundu. Na wengine wanasema ah no, wazazi wanasema ah yeah, kuna lunge, kuna lunge, kuna lunge. Lakini wanasema no no, inje kumbe na hola wabera uti wabelunga. Endwa ya yeke kulo molo bula ku. Ndoa ya mtoto yako ndio itapeleka mbinguni. Ndio. Ha, yeye kuna lunge, kuna lunge, ndio sina wala utalunga, ndio sina. Sasa mtoto anaenda lunga, yeye na akitoke muroho yake, lakini jua nini? Juu ya kuwasatisfy wazazi. Ataka mzazi wesha hola, hata na tunakwambia sana jambo hivi na hivi na hivi. Apre mwana hata ne. Bali banatika mimi nalunga na wewe, basha kufa. Sasa mie na wewe mie tuachane. Ah, mimi hapana. Problem problem problem. Ah, mimi nilunga juu, wazazi wangu waliniambia waseme nilunge, na kama wanakufa na si alunga watafanya nini? Watafika motoni. Ama ndio bati. Shalom eh. Shalom eh. Na ingine problemu ni wazazi ni babuti.
Shalom.
Au mwana beto bukure kuja heko bukure. Mara moya enda kwa bwana yako. Fa hivi ero mununge ero mununge ero mununge. Abona abo mkambo kaka sirabo kondwa. Iso mtani bakasha bana kabo kumrai kuwa bo eye. Mwabere kasirabo kondwa. Erecho bukure, ereko bukure sulungire. Sebona muna ro uli obligé ulunge no mundu oyo iyihe. Jua nini iko accident. Iko accident. Na ile accident haiko mara moja juu nilungisha huyu mimba mara moja yalikuwa nilunga naye. Hapana, haiko vile. Iko accident. Na ijapo inakuwa accident na siku mingi tumesikia waseme, oh vitu gani vitu gani vitu gani. Mimi na profite niwaulize. Kuzala bila kulunga ni dhambi ndio hapana? Kuzala bila kulunga ni dhambi ndio au hapana?
Dhambi.
Ni dhambi au hapana? Ni dhambi au hapana? Ni dhambi, ni dhambi.
Dhambi.
Kuzala bila kulunga ni dhambi au hapana?
Dhambi.
Haiko dhambi. Haiko dhambi. Dhambi ni nini? Ni ile kitendo ambacho ulitenda bila kulunga. Tunasikilizana? Hawezi mtebo, mimi nakia ungama nilizala bila kulunga. Hapana, ile haiko dhambi. Okay, kama hakuna mimba ile nyota haiko dhambi. Ile ndio dhambi. Sasa grosse iko sawa kitu moja hivi yenye Mungu bana kusema nini? Droit sur les lignes courbes. Umefanya dhambi ingaa Lakini katika ile zambi Mungu anatosha kitu ya bien mtoto. C'est comme ça. Wengine hapana. Ile kitendo ya ndoa, usherati, ile tu zambi. Umefanya usherati kwani umetenda kitu ambacho hakistahili na ufunge ndoa. Usherati nini? Ni zambi. Iliko zambi kabisa. Péché mortel même. Iliko zambi. Sasa wengine banakatala kabisa. Banakatala mapana. Banakatala mbona hapana. Kuzala bila kulunga iko kuzala iko conséquence ya zambi yenye ulitenda. Na ile conséquence Mungu alipatia ule mtoto, mtoto ile haiko zambi, lakini Mungu ile zambi yako anatoa kitu ya bien mtoto. Omwana ni lolo. Omwana ni lolo. Omwana ni lolo. Sasa tena mtu ni zambi kuzala, tena mtu kutenda ile kitendo ya ndoa bila kulunga, ile ndio zambi. Na ndio maana watu wengi sana kwa namna pekee wazazi, shalom, shalom, juu ya ukali wa wazazi wetu, inga juu ya ukali wa wazazi wetu, wamoja kati yenu wameshurutishwa au mtoto wenyewe kukata zile mamimba juu ya nini? Juu ya ukali wa papa, ukali wa mama. Nimeba mimba, Mungu tafanya nini? Baba nitaneua, leo mama nitaneua, ni mkarismatike, ni mrembo, leo basi basi basi. Anafanya nini? Anakata mimba. Voilà le problème. Juu ya ukali wako wewe mama, wabrambira tisomo mara yote, obukuru buso bya muno, obukuru so lero omwana wa bali obligé ati atobukule comme ça abe hatia. Sana selonye mimba ni zambi. Selonye mimba ni zambi. Donc kama mimi nafanya kitendo ya ndoa bila kulunga, kama hakuna mimba, donc hakuna dhambi. Donc hakuna dhambi. Selonye, mimi kuna sema donc hakuna dhambi. Hakuna dhambi. Ni dhambi ile tu dhambi. Leo msema, ende, sina mimba no, donc mimi na niko libre. Nimesema mimba, nimefanya dhambi. Hapana. Hapana. Ulifanya dhambi na mwile dhambi Mungu anataka mwile dhambi mkitu ya bie mtoto anafanya nini? Anazaliwa. Mtoto haiko dhambi hapana, lakini kile kitendo ambacho ulitenda ile njo dhambi, usherati. Atasuka wazazi. Wazazi, wazazi, wazazi. Sijui kama mshakafundishwa nini, sijui. Mbona makalakala kwa bana aba no makala kubo. Aba beko bukule, aba beko mukala kuna ile juu inaachaka wengine wanafunga ndoa na hawataki na hawapendi, lakini jua nini baba mukalako. Iye baba te ewe esombe neshi. Wama bimweto bukule. Wamaberekelonga naye ebyo ni byawe sina bikubwera. Ese ndembene wabi mukuluche kushaitahiraya. Kaka naona nyuma na mbele, gauche na droite, hana msimamo. Bon, sawa. Maana naona alunga naye. Ndio nafika pale kwa altari, bwana kupokea wewe masirika kuwe nani wangu, me andre, kweli haiko dhambi. No, haiko ndoa takatifu. Haiko ndoa takatifu. Amen. Amen. Na vile vile tu mwile meme yangu ya kukaziwa wamebuka kwa museka kushitana chabo ambuli balori.
Amen.
Inga wamabe mureka esi wabisaba na kahabuku munyo bukuwa. Mama mtene mwana wabe. Wamabe mureka neruba ulunge naye tu. Mwaka ya accident na watenga tsanga tu haki na basi na accident eruba unakuwa obligé ufanye nini? Ulunge naye. Au ni mtoto wa colonel, mtoto wa general, bawe ni musuda, eru basi eru kwa ikangwai. Na ngutu ulwa yote une naye. Eru kama vya isinga basi ngati kutahia kama ni mwalunga Na tuma bere ndani ritsa ndani yote kweli kweli nisaka lunga kweli. Ujue ya kwamba ule kazi waka au bali kushurutishaka. Haikuwa volonté ya Mungu, donc iliwaka uliwaka incapable ya kudonner volonté haiko presque valide kwa ule nani, kwa ule bibi yako au kwa ule bwana yako. Amen. Na ndio maana kama wazazi tunaomba sana, tunaalikwa sana Wakazie watoto kusakramenta ya ndoa.
Amen.
Basi pardon, pardon, pardon. Endoa sisi kasema wako Mungu. Kama wewe kwa tayari acha. Kama wewe kwa tayari munike rehauma omuhali yeyu mutika na kwanza. Inga mutika na kwanza. Kama hamta komunika, bo mutika na kwanza. Mutenda kukanisa après mshakuwa tayari. Zungu kile tu kanisa. Umabia kwa maraute. Umabihirwa mu sakramenta, ne sakramenta yusi akashatubwana mundu etoluholo. Lakini kama mtu mtu serikali, wakati ni wakati tupo hiyo mu serikali tukafanya ndoa yetu sana problem. Lakini ukishaingia katika kanisa, kama tu ile mariage vile vizuia haviko, umefanya ndoa takatifu yako na uko na kapasite yote, haukukaza, haukufanya nini na nini, yote iko sawa, yote ni sawa na mpaka kufa. Shalom, eh?
Shalom.
Shalom, eh?
Shalom.
Na ndipo hapo tutawaambia attention kwa wale wote ambao wamekamata ndoa kama nini? Kama demonstration de la puissance familiale. Ngabe ngana yangoko nyetule chihanda fulani, jamaa fulani. Ni wanafanya wanaita mariage, kuna kama unapenda kama unapenda mariage, c'est pas ya kutengeneza, wengi wazazi wanatengeneza mariage ya mtoto wao. Ebe ni wanamaliza kwa mwanangu ni chiwerewere. Shaka tokendo yeye. Ni chiwerewere. Ale wanaviti wanaute kulungu. Biko na franga. Biko na mali. Na ndio maana wanasema huyu mtoto wetu mtafutie tu bibi atamchunga. Anamtafuta, wanafaa vyote kule vraiment na organiser. Ambo no, hapo mwanaume unoge ni mlevi, chiwerewere, kasi bila vitololo, vitololo, vitololo. Na anasema kabisa. Et les deux familles il va organiser non non mwana wetu no we dada, nyumba njoi, gari hii na duka ile, kila kitu ambacho katika maisha yako kama una kitu gani, enda kule duka. Kama ni chakula, kama ni nguo, kama ni franga, kama ni meshi, kama ni maskara, enda mwile duka. Wanampatia yote. Lakini ule mgato wao hapo nyumba najua gizi haezi shaka toka. Sasa inakuwa saa demonstration ya famille, la puissance de la famille, banatengeneza ili afunge ndoa na ule, lakini ile kusema kweli haiko ndoa. Na manasema bada ditu baleo hapana tu mnabwire, hapana ndio kwa wendu. Ameona gari, ameona nyumba, ameona parcel, ameona vitu gani, na unalunga naye vile. Na kisha presi mwa hiyo hiyo kulia kulia kulia. Problème ni nini? Problème ni nini? Amen.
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 Na wengine wamewatolea watoto wao kuzimuni. Wengine wamewatolea watoto kuzimuni. Ile ni matemanyezo mbalimbali ambayo tumepata katika matribunal zetu. Unamtolea mtoto wako kuzimuni. Tena wewe mwenyewe utaitika fanya nini? Afunge ndoa. Wewe mwenyewe utaitika mbalete mali kwa mtoto wako, wewe mwenyewe unaitika kupeleka mali kwa ule mtoto wako afunge ndoa. Baba, mama, wewe mwenyewe umejua gizi umetolea mtoto wako kuzimuni, jua ya kwamba ule mtoto wako tangu hayafunguliwa na ile kifungo cha kuzimuni hawezi funga ndoa. Na kama anafunga ndoa anafanya nini? Teatre. Anafanya teatre. Na ndio maana watu wanasema wale kishafunga ndoa problème bunyumba, problème, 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 problème. Epi si mwenyewe mwenyewe. Jua nini juu alishakatolewa. Heureusement, na tunasema tena Mungu asante kwa Mungu kwa kutupatia mapadri ambao wametusaidia sana kwa kutusaidia kwa kutufungua kwa vifungo mbalimbali. Kwa namna ya pekee mapadri wetu hapa MCA na wengine huko na kule katika jimbo na katika parokia mbalimbali hata nje ya jimbo yetu. Na ndio maana tunaendelea tu kushukuru Mungu aendelee kututumia mapadri kama wale ambao wamepatia ile neema ili waendelee kutusaidia katika vifungo mbalimbali, kusaidia kwa mafundisho mbalimbali na kutufungua kwa sala mbalimbali. Iba sasa neche batami Bakristu, kama hauko capable ya kuongoka moyoni, ya kusikia ile ambayo kanisa yanafundisha kila siku, kama hauko capable ya kupardonner, ya kuhurumia mwenzako, usipime kufunga ndoa. Usipime kufunga ndoa. Kama hawezi hurumia mwenzako.
Usipe kufanya nini? Kufunga ndoa. Car le pardon ili njo pilier, njo nguzo yenduhi eyo mundu mu bunyumba hata lyanirana sanga byendwa sana omundu obuli mundu nobuli mundu akabya nebitsibu bikuwiwe, lakini hao mama byanirana neryo ndu ikuwe inyatokalola emuliro ijapo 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 imwahika kuchika cherivumiliana. Omesa wakakalianira wundi esiwalunga esiwarondekana ndongi yehi aho na uli parmi les incapables ngatwe itwe bape uli parmi aba incapable aberefunga endwa. Amen, amen.
Amen.
Tukuna vizuri katika hii mabashima zetu na tunatai concernant des fois concernant zile mashima zingine 12. Parmi zile mabashima 12 hatuongei vitu fulani fulani et pourtant ambavyo vinaonekana katika ndoa zetu. Ya kwanza ni nini? Mwenye hazale anaweza funga ndoa? Mwenye hazalake anaweza funga ndoa? Anaweza funga ndoa? Ile hatusema haiko amesha hatusema parmi ile maduzi. Ile ndio ya kwanza. Ya pili, mwenye kuna sida anaweza funga ndoa? Mwenye kuna ukimwi anaweza funga ndoa? Wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana. Ngolo banza lolo. Busherati katika bunyumba, katika ndoa inaweza hata ndoa inakatika? Ndio, hapana? Ndio, hapana?
Ndio.
Trois questions. Ya kwanza, mwenye hazalaki ni haizi zala, anaweza funga ndoa? Ya pili, wasida, wenye unasikia sida anaweza funga ndoa? Ya tatu, usherati katika ndoa inaweza acha ndoa inakatika, ndio au hapana? Sijui kama nianzie wapi, sijui kama niseme nini. Ya kwanza, mwenye hazalake inga anawezi funga ndoa. Tunasikilizana? Essentiel wakubaliane na nani? Na mke wake au mke pakubaliane na bwana yake, kwani ile vrai kuzala iko parmi objectif za ndoa, lakini haiko mutu njo anasema mimi napashwa zala au hapana. C'est-à-dire kuzala iko neema na Mungu ndiye anayekupatia ile neema ya kuzala. We essentiel usikuwe namna gani, ukuwe capable wa kutenda kitendo cha ndoa vyenye vitakuya après haiko tena problème yako. C'est-à-dire essentiel usikuwe impuissant, uwe puissante côté de la femme, côté de la no côté de l'homme. Kama unaweza fanya kitendo cha ndoa kadiri kanisa inasema, kama unazala kama hauzala haiko problème yako. Tunamuwa hukwe. Sasa inakuwa problème kwa kupitia wapi? Inakuwa problème sasa, inaenda kuwa dol. Sasa inakuwa kudanganya. Sasa kwa unajua kisi hauzalaki ingai. Sasa mnaenda fa visite test prénuptial, unadanganya mdaktari useme andika tunazalaka. Alo ule anaenda na wewe unajua gisi ati anazalaka. Njoo anaenda vumbula gisi hauzalake na gisi ulifanyaka ile dole ulidanganyaka kunini ma résultat ku comment on dit ça encore? Wakufanya ma résultat anakuya vumbula hapana mshaka lunga ile njo inakuwa empêchement, c'est-à-dire kwa ile ndoa yenye mlifanyaka ile ina iko théâtre. Lakini kama unakubaliana résultat, mko unasema ache siwezi zaa ache basi mie na supporter vile. Sasa juu mariage iko na dimension sociale, inaomba na wazazi nao wanakuya jua gizi mwale wabo kuja mwana wabo bamaenda omondwa sibendeshabuta leo bamenye busana busana. Le mariage chez nous en Afrique a une dimension sociale. Tunaona kwa maana echa kwanza chetu donc owa tena ngabuta anganarunga sasa ni shatreva atakabuta atakanabuta ishatreva amabina, lakini owamabya ulimbwisa so angarunga ekiyihi Ekyo ne. Ekyakabiri owe sida anganalunga? Wa sida anawezi lunga? Ndio, hapana? Abandi ambu hapana, abandi ambu ndio. Omulhume athi alors mune kuvisite, testa ambu sida mumoya. Neryo iwe nawu wanganalihwa lhuba sida kwihi? Wanganalihwa lhuba kwiri sida? Wanganalihwa lhuba kwiri sida? Iye busana nakyi? Donge siwumwanzire. Siwumwanzire. Wewe mwenyewe usema katika mema, katika magonjwa, neryo busana tukamughana. Busana tukamughana. Amen. Amen. Juu ya nini unakatala ule mpenzi wako ambaye amekufa, usikia nini, ugonjwa wa ukimwi? Unakatala juu ya nini? Juu anagonjwa. Sasa ugonjwa utamtunza, usaa moya wewe utakuwa dawa kwake. Hapana. Hapana. Normalement ukimwi haiko kizuio ku ndoa takatifu. Essentiel mnasikilizana na jamaa mbili na wanakubali ya kwamba mtoto wako ameenda na ule mkwe bibi aliana anasikia ukimwi. Mnasikilizana, haiko kizuio. Amen.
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 Watu wanakataa, hapana, hapana, siwezi, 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 siwezi. Msha mwezi. Ukimwi hayo kizuio, essentiel mnasikilizana. Hayo kizuio, hapana. Mnasikilizana. Na ile kusikilizana yenu inaomba na wazazi nao pia wafanye nini? Wahakikishe ya kwamba kweli tunakubali, tunaitika mtoto wetu aende na huyu mwenye amesikia ukimwi, ijapo sio d'abord, ya kwanza. Ukimwi haikusema mara moja ukimwi utachia mwingine, ce n'est pas automatique, hapana. Ce n'est pas automatique. Ile mmejua, no? Haiko automatique. Inadépendre na damu, inadépendre na organisme ya kila mtu. Wengine wameishi kule, mmoja anasikia ukimwi, mwingine iko bien. Yuko na tena watoto, wote biko bien. Biko kule. Na tunasema Mungu aendelee kuwabariki na kuwajalia neema ya kuvumilia. Amen.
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 Wameishi bien. Wamelunga wengine, huyu anasikia ukimwi na huyu anasikia ukimwi, bazala watoto biko bien, wote iko sawa. Na tunajua ya kwamba kumekuwa sema matibabu, dawa mbalimbali, hata kama unasikia ukimwi, unaweza ishi hata unafanya 80 ans na uko bien. Kama tunaheshimia ile nini, ile traitement yako. Ile vrai kwetu, ukimwi tumeona kama malaria ya nguvu kushindia zote, lakini fasi nyingine ukimwi tuko sa kapululu. Uko tu sa kapululu. Uko tu sa tumbo, sa homa tumbo, maisha inaendelea, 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 inaendelea. Na kama unapenda mpenzi wako, hata kama unasikia ukimwi ni mfiancé wako, utalunga naye. Kama kweli unampenda. Kama kweli unampenda. Saa moja utakuwa dawa kwake, kisha we, après, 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 voilà, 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 anapona kwa ajili yako na kwa njia ya sala zako mbalimbali anaweza pona. Amen. Amen. Swali ya tatu ilikuwa hii, ilikuwa nini tena bwana? Usherati katika ndoa. Watu wengi wamefika ku bureau tribunal, basi umbaraka bo mulume wayi, muleke mukali kwanje, basi ye, mie, mie, mie. Attention. Gisi tulisema vizuio vya ndoa takatifu kweli kweli, kama inakuwa kizuio, il faut inakuwa mbele ya ndoa. Tunasikia? Shike pale bien. Pale mnataka ingia mwile nini ya usherati. Inakuwa mbele ya nini? Ya ndoa. Kama kizuio fulani, ile tumetaja hapa, défaut de consentement, sema vitu gani, vitu gani, umelunga na mtu na haumupendi, lakini voilà, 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 voilà. Kama inakuya après ndoa, Ile haiko empêchement na ile mariage yenu iko pale juu. Ile siku mlifanya ndoa mlikuwa na mko bien. Sasa usherati inakuwa kizuio kundoa namna gani? Au inaweza kuwa cause yenye inaacha tunakata ile ndoa, ile muungano yenu namna gani? Ndoa iko moja. Ingawa le mariage un indissoluble, c'est-à-dire baba moja na mama moja bila mtu mwingine. Unaenda mbalimbali ya ile umekataa, tunaingia mwenyewe na assimilation, c'est-à-dire wewe umekuwa na ndoa mbili na umekataa ndoa moja, na pale umeingia mkizuio ile ndoa yako, kama kweli ile ilikuwa muwei mbele mulunge yenye faka ilikuwa théâtre. Na ndio maana unakuwa na huko mwingine kule kwenye huko na wengine ba bibi, wengine ba bwana, ba shiriki, sema na baita bana kwamba ex normalement. Depuis ile siku nasema mie na huyu mimi nakatala bale pengine mimi najifungia kwako milele, kama mnasemaga mti nini na nini na nini na nini na nini na nini, mpaka automatiquement mfanya nini? Umetia msalaba kwa bale ba ex yako bale ba mbele. Hata kama ushakazala na mwingine nje mtoto, hapana msalaba. Ijapo kuna mtoto yake ule, lakini umetia msalaba ule, voilà. Désormais ni huyu. Sasa malheureusement umelunga, umesema hapana, mais umesema pour que ulunge na ule, meme roho yako iko tu ule. Na kisha pale tena ule anakuja kurécupérer na ushakalunga. Ule mwexe wako wa mbele, umelunga tena après mariage yeye huyu. C'est là qu'il y a le défaut de consentement. Na pale ndipo mnafanyaka théâtre. Na pale ndio usherati unaweza kuwa cause ya nullité de mariage. Dans le cas où inakuwa antécédente kuma inakuwa mbele ya mariage na tena pia jirépéter après mariage. Niko mbaraka mariage mwe embere urunge na après urunge. Donc shwanga tungerera muno memuuma, kwa ngerera mukali muuma, uli incapable akerera endwa nguma ahu endwa ya weyo iwakoleyo ene théâtre. Amen.
Amene.
Aliwe umuntu asingira ina nomundwa. Ndisarive. Ndibika na hika. Ayo si problème, wewe mnalukambia ndwa ikabikika hapana. Tuwe tendera. Akumva na tendera eh. Sibuke matendera kange hapana. Nero mwanyira. Wa mwanyira. Juu kama hajui kuhurumia mwenzako, baba hajui kuhurumia mama, mama hajui kuhurumia mama, hawezi weza kufunga ndoa. Kuna mwa hukwe. Amene. Amene.
Amene.
Amene.
Amene.
Batahi okumwetsi wale mwezi mukando baka obule mundu shanatendera eh. Kila mtu anaweza taruka tu kila mtu. Ndio tukanyirana. Tunamuweke etwanyirana. Alakini tu oyu aleno lembere yendwa kandi donc antecedent et puis encore après ahu halo lubanja. Lakini tu na mundu musa musa ama tendera prendwa yo mwanyira. Amene.
Amene.
Tuko tayari kuwahurumia wa baba bizo abalume betu bakali betu aba katendera, tuna tayari, tuko tayari kuwahurumia. Kama hatuko tayari hapa tunasogea hapa bora. Kama hatuko tayari kuwahurumia tunasogea hapa bora. Hivi ndio mtakatifu wetu ambaye tuko hapa tunaenda hurumia wenzetu katika manyumba zetu, katika makarti, katika voilà. Kama uko kabla kuwahurumia wenzako, kwa kwa roho busa. Uko tayari kumhurumia? Uko tayari kumhurumia? Kama uko tayari kumhurumia, shukuru Mungu kimchapia mikono. Shukuru Mungu kimchapia mikono. Kama uko tayari kumhurumia, mwambie tu Mungu unijalie huruma yako. Mungu unijalie huruma yako. Mungu unijalie huruma yako. Tuseme sote pamoja, Mungu unijalie huruma yako. Mungu unijalie huruma yako. Unihurumie nami vile nipate kumhurumia ye fulani. Sema tu kwa roho yako kule ndani, nipate kumhurumia ye. Akaingia katika hii dhambi nipate kumhurumia na nipatie ile neema ya kunani ya kumhurumia, ya kumsamehe. Amen. Amen.
Amene.
Mimi nawaza sijui kama imekuwa saa ngapi. Nina fulani fulani.
Mbona tuko na shuka tu polepole. Bakia 10 minutes na kuko quelle question? Sijui kama selon mafundisho. Tatu hapa trois questions. Ya kwanza, quels sont les bienfaits du mariage religieux? Les bienfaits, c'est-à-dire voilà, mariage religieux. Jua nini mtu anaweza sema iPhone mimi nafanya mariage religieux, quels sont les bienfaits? Tulishasema d'une façon ou d'une autre. Ya kwanza, il y a ce qu'on appelle le bien et les propriétés essentielles du mariage. Tunalunga ili tufanye nini? Ili tusaidiane. Le bien des époux. Tusaidiane katika maisha yetu sisi kama wafunga ndoa. Tunalunga ili tuhudhurie ile kazi ya kuumba ya Mungu. Kwa hiyo tunajua njia ya kawaida, mnisikilize bien. Njia ya kawaida ya kuzala ya kuwa na watoto ni nini? Ni ndoa. Ile ndio njia ya kawaida, ni ndoa. Lakini kama mtoto anakuya bila ndoa, si hali ya si njia ya kawaida, lakini mtoto basi naye ni kiumbe cha Mungu, naye ni baraka ya Mungu. Tunasikia pale bien. Lakini njia ya kawaida ni nini? Ni ndoa. Na haiko kila mtu yuko obligé kuzala, hapana, ila hapana. Inaweza pale tumesikilizana. Selon mafundisho musika au kiana Mkatolika akioa au kuolewa na dini ni problème ama hapana? Pia kumzungumzia ile sababu alikuwa na haya fika ile ameuliza ile. Bon, à vrai dire, ce qui est vrai est que kuenda kwengine dini ni kukosewa imani. Inga ni kukosewa imani. Na kama mtu anakupenda, d'abord dini ya kwanza ulimwenguni njoo wapi kweli? Kuko dini ngapi kwanza? Kuko dini ngapi? Kuko dini ngapi? Bon, dini kubwa kubwa ni ngapi? Wametume walikuwa dini ya wapi? Eh? Dini ya wapi? Abrahamu alikuwa dini ya wapi? Alikuwa Mkatoliki? Alikuwa Mkatoliki? Alikuwa Muislamu? Huko madini kubwa tatu, kubwa kubwa ni tatu. Ya kwanza ni nini? Ya kwanza ni Kiyahudi, Bayahudi, le judaïsme. Bayahudi ndio ya kwanza. Dini ya Yesu Kristo alizaliwa katika Moize, wale wote bon. Japo si biblisme, mais au moins voilà, judaïsme. Ya pili ni christianisme, Bakristo. Ile saa Yesu Kristo aliletaka na juu Kristo alikuja kutimiza maandiko yote, na inaombwa kila mtu ambaye amezaliwa après Kristo akuwe naye mnini Mkristo. Na ya tatu nini? Ni Kiislamu. À 622 ici il n'y a pas longtemps, au 7e siècle. Donc ya dini yetu ilianza siku gani? Dini ya Katoliki ilianza siku gani? Ilianza na Yesu Kristo. Sawa? Mbele ya Yesu Kristo watu walikuwaka. Elia, profete, watu gani walikuwaka. Alors, katika sasa Kikristo mnakuwa sasa madini mbalimbali katika ile Kikristo, le christianisme. Na ya kwanza mu christianisme sasa l'église catholique. L'église catholique qui est soit romaine, soit orientale. Sio catholique ni deux, kwa catholique. Au nambo huko mbili. Hata ingia mbele sana sana vile mahistoria na mengine mengine. Sasa dini ambayo Yesu Kristo alileta ni christianisme.
Lakini tukisoma Jean chapitre 17, ile wakati sasa tunasomaka kuhusu unité des chrétiens, muungano wa Wakristo wote, anasemaka nini? Kuna wale wengine ambao hawako wapi? Hawako mu tema bergerie aba kimo chirisiro chai. Nikuja kusiba Bakristo abandi bane epembeni eti Kristo. Juu alikuyaka haiko watu walimwaminiaka pana ile mnajua na sisi tunajua ile hapa. Na sasa kusema mtu anatoka Kikatolika aenda mwingine dini juu ya mariage. D'abord Papa Benedikto wa 16 asemaka hivi: une fois catholique, toujours catholique. Kama umebatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kanisa katika Eklezia Katolika, hata kama unaenda mvendesi kwa jina Mulengwa ufanye nini huko tu Mkatolika, upende usipopenda. C'est ce qui est vrai. Upende usipopenda uko Mkatolika. Na kule kwenye utaenda hautapata ubatizo, ubatizo ni moja tu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, bakitumia maji hiyo ya mingi ya kidogo, yote ni ubatizo. Ili tunajua ikwe pale kwa nyunyizia hizi maji, ikiwa kuwatia ndani ya maji au kumwagia maji, yote ni ubatizo. Essentiel kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kadiri imani na sheria ya Eklesia Katolika. Ule dada, ule kaka ambaye ni Katolika, juu ya kwenda oh, anapenda ule ama muherukira musomo chiwe daboro oyo yili Mkatolike. Na usiwaze kama iko problemu ya dini, iko problemu ya ndoa. Chaliherukira Mungu, chaliherukira kisomo, akaherukira omundu. Na ile ukosefu wa nini? Imani. Tunamuwa hukwe. Amabelole yo ni chibe chio sichibe cha mulinga muzazi hapana, we hauna problemu muzazi. Jua nini? We muzazi ushampatia maadibisho, mafundisho na ushamuonyesha njia ya kanisa, lakini anajituma. Ili kwa problemu yake, iko problemu yako. Wewe tu endelea kumwombea na usitie bururi juu ya ile, hapana, mwache aende. Usitie stoma hapo juu ya ile mtoto huyu mwana wewe moja ni kisomo mora chalo liye iwe tuendelea musabira. Amen. Essentiel eyo ali eyo abe yo ndeke. Ali wesi watu na muyeyo yihi. Iye. Ingine ulizo, mtoto wangu akiole, ah, non, c'est presque la même chose ata mukanisa kwenye atalunga inaruhusiwa niende? Hapana. Kama nalungia kule kwenye naenda inga asupose que ça bon amene ya mutema ya mu yana mbwe mzazi na ukande yayi non. En fait, kanisa Katolika iko na sakramenta saba inga par exemple ba protestant bakwe ba CBK, CEPAC, CKV, iko na sakramenta ngapi? Kuna sakramenta ngapi? Kuna sakramenta ngapi? Kuna vile vingine kama nakuwa namna gani? Hapo kuna sakramenta mbili. Mbili. Ubatizo? Hapana, ndoa haiko sakramenta kwao. Kwao ndoa iko masikilizano, iko saa ita civil. Wewe kwao wanaweza kata ndoa wakati ni wakati. Hayo ni masikilizano. Kuna sakramenta mbili, disons ubatizo na Sainte Cène. Ile ambayo tunaita si Eucharistia, Sainte Cène. Ba Protestant biko na hiyo. Tunasikilizana? Alors, kama mtoto wangu analungia kule, donc supposons ndoa ya mkanisa kabo kule, hapo unaenda fako nini? Ukaenda yuchi. Haiko sakramenta, iko tu ka boroboro tu moyo nasikilizana tu kule wanafaa tu ka viatu kimoja hivi. Seulement tu kama unaenda musale, juu ile sale haiko makambo ya ndoa nini, ile ni kimutu. Ona musale. Wa yali ya. Utu ona lale wewe. Probleme iko wapi? Sasa nyie wazazi mnakatala hadi kufika kunyumba ya watoto yenu juu bashaka na mengine kanisa. Aho bado haho. Ese n'est pas bon kwa Mkristo mzima. Unakatala kupatia mtoto wako baraka juu ameenda mwingine kanisa, ndio.
Wewe mzazi, hapana, iko mapashwa yako kumpatia nini? Baraka. Hautapatia baraka mukanisa yake, umpatia baraka juu yake, maisha yake na juu ya nini? Ya kizazi chake, sa descendance. Amen. Amen.
Amene. Amene.
Amakondo luchimba iwana luwelialo, iwana luwelialo, iwana luwelialo, iwe lialo balalo wema kuchumbere walo siwapika iwa iwasubomo mubarikiwe iwasuba ewawo. Ekisomo kyatumemo abandu bakabana iyihi kanisa siacho watu wanagombana kule manyumba, mbo huyu ni mufendesi nyanyusikana, huyu ni mushinde muliro tango mabira abiri yeyo mumuleke amabiri wana haiko problème yako. Kama wewe akusalimi yake wewe msalimii, kama akujibia haiko problème yako. Kanisa siache watu wanagombana, watu wanachana katika sijui mafamia, hapana. Kanisa kuna lengo moya, sie bote kutia fasi moya na tunafika mbinguni. Basi kama huyu ni Mkatoliki, huyu ni Myahudi, huyu ni hapana. Ituko zile bana matata muwa. Amen. Amen.
Amene.
Sasa utafanya namna gani kama una mashito kwa ndoa yako? Utaenda wapi? Voilà le problème. Utaenda wapi? Uchendwa yalenga tu mwatale bayayo alenga ni théâtre. Ukandi yayi sasa. Ukandi bulire hai na ninja kani endo ya ni théâtre suwatarunga baba, suwatarunga mama, iyehe suwatarunga. Ninja kani kubwira ni baba askofu. Yakandi bwati omwilabira abakara na babikira abakamiri kwa metso yo ababiri yasoma kalasi akasamalire emiambo ya kanisa akakale baye ndeke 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 eribu eyi nei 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 amwendwa yawo siyekire yehe sio ni muzazi yehe we hayi iwaya eveshe na munashi eveshe inga eminangu yeveshe inachingulire siyirembwa eminangu yeveshe inachingulire baba askofu aneyo akatukaribisa ndeke ndeke itwahika tuko nyina masa busana probleme yino ambu e probleme yetwa uye halia yali baendwa yawo ngayire yete aliwe esi wahika fulani kana biri wambu ehe aronga runga na unde mundu iye. Echa kwanza nichi e kitribunal kabule cha kwanza ikiwa ite mwanyirane. Echa kwanza checho la réconciliation na musube hauma même si nous ni théâtre iti ina iti il est convalidé, c'est-à-dire ahali kakosa hu tusube muho nero mukale boma. Echo cha kwanza checho kwamba alikuwa tena pale amesema hii tena maneno zinakatika, hii tena maneno, hapana. Ya kwanza ni ku d'abord vous réconcilier. Echa kwanza checho. Echa kabiri mwama bitsa ndani yako bwenge, mwama bitsa ndani, mwama bitsa ndani, mwama nitana tena mu nyumba. Donc et vie commune, erishi hapo ndio impossible. Tukakola tukahiwa chika chika chere tukaolamo séparation des corps avec maintien du lien. Itwa baba onaye wabo aliwe eye mundu ali eyushangarunga. Séparation des corps avec maintien du lien matrimonial. Mwana le civil, non, mwana le divorce au niveau civil. Et serikali ya mbo mwa bana ba état civil. Omo kanisa si muli divorce, hapana. Divorce iko kwa mambo ya nini? Ya kiserikali. Katika kanisa hakuna divorce. Na ndio maana katika kanisa hapasemaki ba France, hapasemaki ambo on annule le mariage. On n'annule pas le mariage jamais. On déclare nul un mariage est valide. Donc on n'est pas annuler le mariage, non. Il n'y a que Dieu seul, par sa volonté, de faire appel à lui, l'un des conjoints, à travers la mort, bien sûr, oyo kwa twendwa. Tuna kwa meno. On n'annule pas le mariage. Pas d'annulation. Ndio maana tena yangu ya leo kuna ni problématique entre annulation et déclaration de nullité de mariage par l'Église en contexte du diocèse de Butembo Beni. Eteme yeye. C'est-à-dire, si tu lis annuler le mariage, tu vas déclarer nul et mariage et yongayo, si ata biandwa, et tu vas me dire si ata biandwa, tu lis annuler yéhé. L'Église n'annule pas le mariage Mais déclare nul et mariage invalide. Sana munabwire ama réseaux sociaux abirisa ndebenu ukabwetini bakandulaki ukakola wakalula kwa honest l'église n'est pas le mariage, mais déclare nul et mariage invalide. Kandi mwapendula byaho bana kuna kwa réseaux sociaux batapendula l'église hapana. Muna je puisque munabwire mabisa ndebenu mukapendula bindu byenyu mnafunza hano hachinu imwapendulani mwahulani mwali mwongeza kwa chinde chinu. Attention, attention. Amen.
Amen.
Bon, tunamshukuru Mungu, Mungu mmoja, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa kweli mwenyewe ametujalia neema ya kufata hiyo mafundisho, na tuna matumaini ya kwamba tutayashika katika maisha yetu. Sisi tumefunzwa nasi tuna ile mapasho ya kuwafundisha wenzetu ambao wanabaki kunyumba. Wazazi tuwafundishe vipi watoto, tuwafundishe kadiri kanisa inasema kuhusu ndoa, na sisi tusiwakaze kufunga ndoa kama hawakuwa tayari. Hapana, ndoa ni sakramenta, ni sakramenta shere kasera wako mundu. Sasa tupate ubatizo iye ungama iye asuka iwe tayari iwa ungama upate ubatizo iwa komunika iwe rautre iwa runga kutende kaswa. Bwana wabarikie. Mungu aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Vigelegele kwa Mungu, vigelegele.